Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa G24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tayari nimekuandalia kutokea kwetu hapa, ikiwa leo ni Mei 2 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambazo tutapata nafasi ya kusikiliza leo, Saudi Arabia na Iran zaendelea kuonyesha hali kubwa ya ushirikiano na Ukraine inajipanga kujibu mashambulizi ya Russia vikali zaidi. Taarifa nyingine mbili ambazo leo wafuasi wa chama cha Azimio la Umoja kinachoongozwa na Raila Odinga wameendelea na maandamano nchini Kenya, na waziri auawa na mlinzi wake ndani ya nchi ya Uganda. Nikukaribishe kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeandalia kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Waziri wa Kazi, Ajira na Uhusiano wa Viwanda nchini Uganda, Charles Okello Engola ameuawa asubuhi hii kwa kupigwa risasi na mlinzi wake au bodyguard. Spika wa bunge la Uganda Anita Among amethibitisha bungeni leo asubuhi. Tukio hilo limetokea asubuhi hii ambapo imeripotiwa kuwa Waziri Okello alikuwa anatoka nyumbani kwake kwenda kazini, ambapo ghafla mlinzi wake alimpiga risasi kisha akaanza kupiga risasi juu huku akiambia mtaani. Majirani wamesema mlinzi huyo alisikika akisema hajalipwa mshahara kwa muda wa licha ya kufanya kazi na waziri huyo. Inaripotiwa kuwa mlinzi huyo baadaye aliingia saluni moja iliyopo jirani na nyumba ya waziri, kisha akawataka waliokuwa ndani kutoka nje na akajifungia na kujipiga risasi na kufariki dunia pia. Na wafuasi wa chama cha Azimio la Umoja kinachoongozwa na Raila Odinga wameendelea na maandamano asubuhi hii kama walivyotangaza, licha ya rais wa Kenya William Ruto kusema yupo tayari kutumia mamlaka aliyonayo kama amiri jeshi mkuu kuzuia maandamano hayo. Miongoni mwa matukio yaliyoshuhudiwa asubuhi hii ni kuchomwa kwa basi na matairi barabarani. Inakumbukwa juzi Ruto alitoa taarifa na amejaribu kuambia Odinga na wafuasi wake kuwa wasiandamane, ila wamekataa, hivyo akaahidi kwamba akilazimisha kuandamana atajua hawajui. Akiongea akiwa eneo la Malava, kaunti ya Kakamega, Ruto alinukuliwa akisema, nilimuita Odinga nikamuomba asitishe maandamano, wamekataa. Mimi niwaambie, ile wiki nyingine nikaita yule mzee wa kitendawili nikamwambia, wewe wacha hii maandamano, tupeleke hii maneno yote unasema bungeni, wabunge waangalie kama kuna maneno ya ukweli. Sasa eti wamekataa hiyo kwenda kuongea kwa amani bungeni, eti wanataka kurudisha maandamano, eti waende wavunje mali na waharibu biashara ya wananchi. Mimi ndio commander in chief, nyinyi mnajua hamjui, waache hiyo mchezo. Na taarifa kutokea Ukraine inasema imemaliza maandalizi ya mashambulizi ya kujibu mapigo yanayotarajiwa dhidi ya Russia. Na rais wake anasema taifa lake litapambana bila kujali wana ndege za kivita za mataifa ya magharibi au la. Maendeleo ya mapambano ya Ukraine yanategemea kwa kiwango kikubwa vifaa vya kijeshi kutoka mataifa ya magharibi. Wataalamu wa kijeshi wanasema bila ndege za kivita za kisasa kutoka kwa washirika wa Kiev na NATO, mapambano ya kujibu mapigano kwa kiwango kikubwa yatakabiliwa na mapambano yatakayoidhoofisha. Katika siku za hivi karibuni, katibu mkuu wa NATO Jens alisema kuwa miongoni mwa viongozi wa magharibi kufanya mkutano na uongozi wa Ukraine na komando la kijeshi. Amesisitiza kwamba kupitia mawasiliano na kundi hili linaloongozwa na Marekani, washirika wa NATO na wadau wake wametoa asilimia 98 ya magari ya kivita yaliyoahidiwa kwa Ukraine, ikijumuisha 1550 ya mashambulizi, vifaru 230 na kiwango kikubwa cha risasi. Taarifa ya mwisho ambayo unafunga kurasa kutoka kwetu hapa G24 Swahili, kuendelea kuimarika kwa mahusiano baina ya Riyadh na Tehran baada ya miaka kadhaa kutoaminiana kulionekana pale Saudi Arabia ilipoisaidia kuondoa raia wa Iran kutoka Sudani ambapo kuna vita kwa sasa. Jeshi la Sudani la wanamaji limewabebea raia 65 wa Iran kutoka Port Sudani mpaka Jeddah ambapo watasafirishwa mpaka Tehran. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani, Nasser Kanani, ameitaka hatua hiyo iliyochukuliwa kuwa yenye ishara njema na kuishukuru Saudi Arabia kwa ushirikiano. Alhamedi Dabis, afisa wa ngazi ya juu kwa Saudi Arabia, amewaeleza raia wa Irani waliondolewa Sudani katika video iliyo rushwa televisheni ya uko kwamba mataifa hayo mawili yalikuwa marafiki makubwa, ndugu wanapaswa kuiona falme hiyo kama nyumbani. Saudi Arabia iliyo upande wa pili wa bahari ya Sham kutokea Sudani imekuwa ni kituo muhimu kwa juhudi za uokozi wakati mataifa ya kijinadi yakijitahidi kuondoa maelfu ya raia wa kigeni kutoka Sudani yenye mgogoro ulipoanza Aprili 15. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili. Asante.